Lengo la kuweka fedha benki laweza kueleweka kwamba ni mtu anaweka tu kuhama. Zamani waliweka fedha kwenye mitungi, kwenye makopo na kuchimbia chini. Wako watu ambao wanaweka benki ama benki ni kama hivyo hivyo tu, ni kopo kubwa unaweka huko ukachukua kwa zamu yako. Tumeelezwa hapa kwamba benki sio tu mahali pa kuweka fedha kwa usalama, bali kutumia benki kibiashara ili iweze kukomaa na kukua zaidi. Tunahitaji basi elimu hiyo iwafikie waamini kwenye parokia zetu. Ni kazi ya benki mfike kwenye parokia, mtoe elimu hiyo, watu wahamasike na wachukue hatua za kuweka fedha kwenye jumuiya. Jumuiya zetu ziko mbalimbali. Kuna jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ambazo zina mifuko, wengine wameweka kwenye mifugo, wengine kwenye kilimo, lakini kiukweli wanazo hazina kwenye jumuiya zao. Pale kuna usalama wa fedha ya jumuiya, haidonolewi na panya ama mtu ana shida yake anachomoa hapo, baadaye wanaanza mizozo kwenye jumuiya, zinakuwa pale kwa usalama. Lakini wapate basi hamasa ya kutumia benki kibiashara. Labda kuna fedha ambazo wakiweza kuweka kwenye namna fulani, wakaelekezwa, wakapata elimu, utamaduni wa kutumia benki kwa manufaa zaidi ya kuwekeza tu zikae hapo. Hilo pia ni jambo ambalo litasaidia jamii kukua na kupiga hatua nzuri zaidi ya kiuchumi. Tunayo mashirika ya kitume, amesema yako sijui 8, yako zaidi ya 8. Mashirika hayo yakiwa na mwelekeo sahihi, wakajua kwamba ni jambo lizuri kutumia hii benki yetu kwa lengo la kuunga maaskofu mkono, ili tuwe na nguvu ya kutenda. Watu wakichukua mikopo kule benki, kuna fedha ambazo zimewekwa kule tayari na zinasimamiwa, na wanaochukua mikopo hawachwi wenyewe kama kawaida, bali wanasindikizwa kwa ushauri, hivyo kwamba hatima yake watu waonje mafanikio ya kuchukua mikopo na kufanikisha biashara zao, na utamu huo utavuta wengine wajiunge nao. Na pia taasisi za kanisa, maparokia. Unashangaa parokia na milioni labda 200 ipo mahali tu, wana mpango mwaka kesho kutwa waanze shughuli fulani, zimekaa pale. Je, hakuna namna ya kuzitumia kibiashara zikapiga hatua nzuri, wakati ule ukifika wawe na faida kubwa zaidi? Ipo. Sasa kwa kukosa elimu inakuwa mtu anaona basi nimekamilika. Kumbe tunahitaji elimu ya kutumia hii benki yetu. Usimamizi, ushauri, elimu yote kwa pamoja ilikuze. Ndio maana ile neno Mkombozi Bank.
Wametupigie makofi mengi.
Benki ya Mkombozi ni benki ya Kanisa Katoliki. Kiumiliki, asilimia 58 inamilikiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania, Majimbo Katoliki Tanzania, mashirika ya kitawa kike na kiume na taasisi zingine ambazo ziko chini ya Kanisa Katoliki. Jumla ya umiliki wake ni asilimia 58. Asilimia 42 iliyobaki inamilikiwa na watu mmoja mmoja, na wengi wao bila shaka pia ni sisi ambao ni imani yetu ni Wakatoliki, kwa sababu tunajua mwanzo wa benki hii kulikuwa ni uhamasishaji wa Wakristo kuchangia kununua, kuwekeza kwenye benki hii. Kwa hiyo hiyo asilimia 52 pia inabeba sehemu kubwa ya sisi wenyewe. Najua pia kwamba kuna wamiliki ambao sio wa imani ya Kikristo wapo, na wengine nadhani pia inawezekana pia wasiomwamini Mungu pia wapo kwenye asilimia 42. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni benki yetu wa Katoliki. Na benki zilizo Tanzania zinafanya kazi kwa sasa ni takriban nafikiri ni benki 53, 52, 53.
Huduma za kibenki Tanzania tunapewa taarifa kwenye ripoti ambazo zimetolewa na wataalam. Kuna kampuni ambayo au taasisi inayoitwa FinScope ilitoa taarifa yake ya tano mwaka huu katikati, ikionyesha kwamba katika asilimia 100 ya wale ambao wanahitaji kupata huduma za kibenki bado tunayo asilimia takribani 18.7 Ambao wametengwa kwenye huduma hizo za kibenki. Basi sisi tulioko kwenye taasisi za benki na taasisi za fedha tuna jukumu hilo la kuhakikisha kwamba huduma za kibenki ambazo ni muhimu kweli kweli katika kuendeleza uchumi wa taifa zinawafikia wale wote ambao wametengwa na huduma hizo. Na wametengwa sio kwa makusudi, ni wametengwa kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na namna ya kuwafikia, lakini pia aina ya huduma zinazohitajika, lakini pia elimu inayotakiwa katika kuwafahamisha, kuwaelimisha watu mbalimbali madhumuni na faida za kutumia benki. Faida kuu ikiwa sio tu kuweka amana, lakini ukishaweka amana unapata pia nafasi ya kukopa. Tawi hili la Arusha ambalo ndio la kwanza kwa benki yetu ya biashara ya Mkombozi hapa Arusha litakuwa ndio kichocheo kikubwa cha kusambaza huduma sehemu mbalimbali kwa njia ya kidijitali, lakini pia kwa njia ya mawakala.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.